Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye.
Ni wasaa mwingine tena ambako tunakutana katika kipindi hiki cha TASAF. Nikukaribishe mpenzi mtizamaji, tuwe sote katika kipindi hiki na utakuwa nami msimulizi wako Zuhura Mdungi. Karibu sana. Kama ilivyo ada katika kipindi hiki hukuletea taarifa mbalimbali kuhusu kazi zinazofanywa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kwa kushirikiana na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa pamoja na wadau wengine katika shughuli mbalimbali za kupambana na umaskini. Leo tupo na kamati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na ni kamati ambayo inasimamia ofisi ya viongozi, ambapo tunamulikia mkoani Arusha katika halmashauri ya Arumeru na halmashauri ya wilaya ya Arusha. Tutatembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na TASAF. Ziara yetu inaanzia katika ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo tunakaribishwa na kupokelewa na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, na sisi tutahakikisha kwamba kazi wenu hapa basi unakuwa na tija.
Baada ya ukaribisho huo pamoja na neno kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mongella, sasa moja kwa moja kamati pamoja na wenyeji wetu tunaelekea eneo la mradi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Arumeru, kijiji cha Noseia, ambapo huko tunaona mradi wa ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, ofisi moja na vyoo kwa shule ya msingi Noseia. Mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar ya kusimamia ofisi za viongozi wa kitaifa, Machano Othman Said, anazungumza kwa niaba ya wanakamati baada ya kujionea kazi kubwa iliyofanywa na TASAF shuleni hapo.
Kwa kweli tunaomba serikali yetu hata ukimalizika hii awamu ya tatu ya TASAF iendelee kufanya lobbying, kama kukopa fedha kwa World Bank na sehemu zingine ikope, kwa sababu kukopa sio madhambi. Binadamu yote, hata binadamu anatakiwa akope ili afanye maendeleo, lakini na hizi fedha zikijengewa zinasaidia kuleta maendeleo. Kwa hivyo kwa kweli tuna furaha sana na tunajisikia kwamba tumekuja kutekeleza wajibu wetu vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru na wewe kwa kusimamia wilaya hii. Wenzetu nyewe huku mna maeneo makubwa, sisi tu Zanzibar ni ndogo sana. Yaani sisi unaweza kutembelea Zanzibar nzima kwa muda wa masaa 3 au 4. Kutoka Makunduchi mpaka Nungwi, ukivuta gari basi unakwenda tu, unafika bahari ya huku, unafika bahari ya huku, maana Zanzibar ni kisiwa. Lakini najua tukitaka kuitembea hii Arumeru tu basi tunaweza tukamaliza siku nzima ya leo na tusimalize Arumeru. Kwa hivyo ndugu zangu wa Arumeru, itendeni haki.
Alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ndugu Mchano akizungumza jinsi ambavyo TASAF inavyojitoa kwa jamii, na aliwataka wana Arumeru kutenda haki na kulijenga taifa letu pamoja na kuwaunga mkono viongozi wetu ambao siku zote wamekuwa nasi bega kwa bega. Na sasa tumsikie makamu mwenyekiti Mtumwa Pea Yusuf naye akizungumza kile ambacho amekiona katika ziara hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kwamba kwanza tumefarajika sana kwa miradi ambayo tumeweza kuitembelea leo. Tumeweza kuona shule pale, lakini tumeona na nyumba za walimu, baadaye tumekuja kukagua zahanati, tukaona na nyumba ya daktari. Kwa kweli niwapongezeni sana kwa usimamiaji mzuri wa miradi yetu hii ya TASAF. Nimpongeze sana dada yetu pale, ananiambia anatoka Kagera, lakini yuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa kweli lazima tumpeni ushirikiano, lakini tumpongeze sana tena, ukizingatia ni mama. Kwa hivyo anatekeleza kwa vitendo ile ahadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo yeye kajitoa kuja hapa kufanya kazi kushirikiana na nyinyi. Kwa hivyo na nyinyi mumpe mashirikiano aweze kufanya kazi yake vizuri.
Lakini mbali na makamu mwenyekiti wa kamati, mmoja wa wanajamii wanaonufaika na mradi huo anatoa neno la shukrani kwa wageni.
Kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia miradi ya TASAF kwa upande wa elimu na afya. Kama tulivyoona kwenye shule yetu ya msingi ya Noseya, ile shule iko kwenye mpaka wa vijiji vitatu. Kwa hiyo inapokea watoto kutoka kijiji cha Leguruki, kutoka kijiji cha Ngwasenga na kutoka kijiji cha Miririni. Kwa hiyo pale kulikuwa tunapata watoto wengi na madarasa ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa kupata ule mradi wa madarasa na nyumba zile za watumishi ambazo watumishi walikuwa wanapata shida pale, hakuna hata nyumba za kupanga kwa karibu. Lakini serikali ilipotusaidia kupitia TASAF tukapata nyumba za watumishi. Watumishi ambao ni walimu wameweza kukaa pale pale shuleni kama walivyo kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi wakiwa pale pale shuleni. Wanafunzi nao wameweza kujisomea katika madarasa yenye hadhi, kwa hiyo na elimu inaimarika. Hata katika matokeo ya mwaka huu shule ile ya Nosei imefanya vizuri, ni kutokana na miundo mbinu ambayo tumesaidiwa na TASAF. Lakini tunapozungumza TASAF lazima tuzungumze pia na wananchi, kwa sababu wananchi wamefanya pamoja na TASAF. Katika zahanati yetu hii hapa tunashukuru kwamba tulipata mradi huo wa jengo la zahanati, lakini wananchi walikuwa wamejenga msingi wa kutosha jengo la zahanati, lakini pia na jengo la mama na mtoto. Msingi ule naamini wageni wetu wameona, ile ilikuwa ni nguvu ya wananchi kwamba wamejenga msingi alafu na TASAF wakaja wakasaidia. Ni pamoja na nyumba ya watumishi pale. Wananchi wamefanya kazi kubwa, ninawapongeza sana wananchi wa Kandashi. Walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanatafuta mawe, wanatafuta mchanga, wanasaidia fundi katika kujenga. Wananchi wanafanya kwa mikono yao kumsaidia fundi. Wazee wa eneo hili nao walikuwa wanaleta vyakula pale ili vijana wanapofanya kazi lakini wapate chakula. Hiyo ilikuwa ni kazi ya wazee. Kwa hiyo ninawashukuru sana watu wa Kandashe jinsi ambavyo mliweza kupokea mradi lakini mkaweza kutoa ushirikiano.
Tupate tena nafasi ya kumsikiliza mwenyekiti wa kamati ndugu Machano akiweka msisitizo wa miradi hiyo kwa wananchi wa Arumeru na maeneo ya jirani.
Hii miradi ambayo tunayo sasa, tumefanywa sasa, muweke mkakati ya kuhakikisha kwamba miradi hii inadumu. Na kudumu kwa miradi hii, kwanza kuifanyia usafi katika maeneo yote yanayohusika, lakini kuilinda ili watu wasiweze kuiharibu, na tatu, pale ambapo imeharibika kidogo, basi ifanyiwe ukarabati. Viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, lakini pia viongozi wa wilaya kwa kupitia halmashauri. Sio rahisi kila mara kufanyiwa Arumeru peke yenu, na wenzenu wanasubiria, kwa sababu haya ni mahitaji ya nchi. Lakini kukitokezea changamoto, dirisha limeanguka, bahati mbaya watoto walilembea jiwe likapasuka, basi kabla halijapasuka lingine, lile ambalo limepasuka, fanyeni bidii mulifanyie ukarabati ili shughuli ziendelee. Tunashukuru maanake zaidi tulikuja kuangalia miradi ya OPEC na tumeiona, na kamati yangu imeridhika sana na uendeshaji, uibuaji na uendeshaji wa miradi hii ya OPEC kupitia TASAF. Tunaambia TASAF hongereni sana kwa utekelezaji mzuri ambao mmeufanya. Ipo miradi mingine ya kumaliza umaskini au kupunguza umaskini, tulisema mara hii tusije kuangalia hiyo, kwa sababu hii kila sehemu ipo na wananchi wanafaidika. Tumesomewa ripoti pale mkoa, mkuu wa mkoa, karibu wananchi 62,000 wa mkoa wa Arusha wamefaidika na huduma za TASAF. Ni watu wengi, ni watu wengi, watu 62,000. Arusha hii ina wilaya zisizozidi 7 nafikiri, ama 6 ama 7, lakini wananchi 62,000 wamepata huduma za misaada kupitia TASAF. Sasa sisi ilikuwa lengo zaidi kuangalia miradi ya OPEC, na kwa kweli tumeiona, tumejiridhisha na tumefurahi.
Kamati imeendelea kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia imewaomba kuenzi juhudi zake za kubadilisha nchi yetu kwa kutuletea maendeleo.
Kama mwananchi wa kijiji Likamba alitakiwa huduma za afya akazipate Mjini Arusha au sehemu nyingine, huyo alikuwa yuko katika tabu kubwa, kwa sababu ukiacha huduma za afya yenyewe, hata barabara za kufika huko mjini au sehemu zingine ilikuwa hakuna. Lakini kwa kupitia uongozi wetu wa serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu, kwa kupitia mradi wa TASAF, mambo mengi yamewezekana na shughuli sasa zinaonekana kwamba zinapiga hatua siku baada ya siku.
Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10, kipindi hewani ni TASAF, ambapo tunajifunza na kuona mambo mbalimbali yanayotekelezwa na TASAF. Na sasa tupate ushuhuda kutoka kwa daktari mara baada ya kukamilika kwa mradi huu wa zahanati pamoja na nyumba ya watumishi.
Kiacha tu mbali mradi wa TASAF imenipa ajira. Hao wamepata zahanati, mimi nimepata ajira. And kabla hatujahamia kwenye nyumba au kabla hatujasogea pale, tulikuwa tunakaa hapo nyuma. Wakati nafika mradi wa TASAF wa nyumba za watumishi ilikuwa bado hujakamilika, and naweza nikasema kwamba ile sio nyumba ya daktari tu, ni nyumba ya watumishi. Ile ni 3 in 1. Kwa hiyo mimi na staff wangu wote tunakaa pale very safe. Nini tumefaidika baada ya TASAF na serikali nzima kutuwekea eneo pale la nyumba ya watumishi? Kwanza tumepata security. Kama mnavyoelewa, nimetokea mbali na watumishi wenzangu wengine pia tumetokea mbali. And huduma yangu ni tofauti na huduma zingine kwa sababu anytime unahitajika kutoa huduma, you have to be there. Kwa hiyo kitendo cha kutoka hapo nyuma mpaka pale kwa saa 6 usiku kwa binti wa kike kidogo ilikuwa ni challenging. Lakini tunashukuru kwa nyumba ya watumishi iliyojengwa na TASAF, kwa zahanati zilizojengwa na TASAF. Sasa hivi they just knock, yani wanagonga tu daktari au wanamfuata mlinzi, then ninaitwa, tunashuka. Another thing ambayo tume benefit from TASAF, sema ukweli kabisa, mmetuheshimisha. Yaani leo mmekuja, ninakaa sehemu nzuri ambayo hata kijijini kwetu nilikuwa sikai hivyo. Kwa hiyo nasema asante, asante, asante kwa niaba ya Wanakandashe na mimi pia. Lakini on top of all that, zahanati si zahanati kama afya na ya mama na mtoto haitokuwa kipaumbele. Na kwenye hilo zahanati na nyumba ya watumishi imeweza kuwa secured kwa sababu zahanati ya Kandashe tokea tumefika pamoja na watumishi wenzangu tumepata kupata watoto wa Kandashe, kupata kuzalisha Kandashe. Ni kitu ambacho wananchi walikuwa hawaamini kama kingeweza kuwezekana, lakini sasa hivi nina watoto watano twins na watoto wengine separate wa kike na wa kiume wa Kandashe na wengine wakiendelea. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana kwa mradi wenu wa TASAF. Tunapenda kuwashukuru sana kwa niaba ya watumishi wenzangu kwa nyumba nzuri. Tunapenda kusema asante.
Baada ya ushuhuda huo na pongezi nyingi kwa TASAF kwa miradi lakini pia kutoa ajira, naye mkuu wa wilaya ya Arumeru anatoa pongezi kwa kazi kubwa ambayo inafanywa, kwani wameweza kujionea kila kitu na kukagua majengo na kuona ambavyo TASAF inavyofanya kazi kubwa katika eneo hilo.
Mjue fedha hizi zimeletwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha ya wana Arumeru, maisha ya wana Leguruki yanaimarika. Nimeona mradi, tumekagua majengo, ni upendo mkubwa wa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabla hatujapata TASAF, kwa kweli wananchi wa Kandashe tulikuwa tunapata tabu, kwa sababu huduma hasa hizi za kiafya tulikuwa tunaenda mbali, tulikuwa tunaenda Siha ama wengine tuende Leguruki, na tunapopata wagonjwa wa ghafla usiku tulikuwa tunapata changamoto kubwa. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli TASAF imetusaidia. Muda wowote kama daktari alivyosema, ukiwaamsha huduma inapatikana. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa Wananchi wetu walikuwa katika kiwango cha chini, si wote walikuwa wanaweza kupata mlo mara tatu kwa siku, lakini kwa sasa hivi wanapata. Sasa hivi tunapotembelea majumbani mwetu, hasa kwa wananchi, ukifika kila mahali unapokuwa labda hasa aidha michango midogo midogo, sasa hivi unaweza ukapata, kwa sababu kwanza unakuta tayari ameshajiwekea miradi midogo midogo. Ukifika pale ukimwambia jambo lolote, unaweza kupata hata kifaranga cha kuku, unafanya shughuli za maendeleo. Sasa hivi hata shuleni watoto wanapata chakula.
Mwaka 2018 tena tukashukuru pia tuliletewa hii zahanati yetu hapo, tulikuwa hatuna mahali pa kukimbilia kweli, lakini tunashukuru TASAF kwa sababu wametuwezesha, tumepata hiyo zahanati. Kwa sasa hivi tunaendelea kuboreka kabisa.
Kwa jina anaitwa Happiness Melilio Pallangyo, mimi ni mnufaika wa TASAF. Namshukuru Mungu kwa ajili ya TASAF. Mimi kwa ajili ya TASAF nimenufaika. Kwanza mimi nilikuwa na changamoto za kuumwa mara kwa mara, lakini TASAF ikawa kama msaada wangu, kwa sababu pia nilikuwa nimekata bima kupitia TASAF, na wakati nimekata bima ikawa inanisaidia pia na watoto wangu.
Nimenufaika kupata kitengo cha TASAF sikuwa nacho, cha zahanati sikuwa nacho, kwa tunateseka sana kwenda jirani. Tunakwenda pale na wagonjwa, tunaambiwa muda umeisha, tunarudi nao nyumbani. Leo hata usiku tunawapeleka na huduma inapatikana kwa muda wote ule, sio saa 6, sio saa 10 usiku. Kila siku ni nderemo tunapata wamesaliwa watoto kwetu. Kwa hiyo kwa hilo, waheshimiwa wageni wetu, tunashukuru sana. Ni kitu ambacho kilikuwa ni adimu sana kwetu kijijini kwetu.
Katika kijiji cha Likamba kilicho katika kata ya Musa, halmashauri ya wilaya ya Arusha, TASAF kwa ufadhili kutoka Umoja wa Nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi imejenga nyumba ya watumishi wa afya ili kutatua tatizo la ukosefu wa makazi kwa watumishi wa afya. Muuguzi wa zahanati ya Likamba, Rosemary Mbando, anaeleza jinsi ujenzi wa nyumba hiyo ulivyokuwa mkombozi wa huduma za afya kijijini hapo.
Watumishi wa zahanati ya Likamba wanapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa TASAF kwani wametusaidia, wananchi wengi wamepata bima za afya na nyumba ya mtumishi wa zahanati, ambapo tulikuwa tunapata changamoto ya usafiri na wananchi wetu walikuwa wanakosa huduma au kutokupata kabisa hata wakati wa usiku na kipindi cha mvua, ambapo hali hiyo itakwisha kwa sasa, ingawa bado kuna changamoto za jengo la mama na mtoto, ambapo huduma hii za mama na mtoto ni nyeti na jengo tulilo nalo ni dogo, hivyo tunaomba kama itawezekana mtusaidie ujenzi wa jengo la mama na mtoto ili wakina mama waweze kupata huduma zao kwa faraha na usiri pasipo mwingiliano. Pia uzio ungekuwepo kuzunguka eneo la zahanati ingeleta heshima ya zahanati yetu kama kituo cha kutolea huduma za afya na kuepuka miingiliano ya wanyama na binadamu na shughuli nyingine za kibinadamu. Huduma hizi za afya zinahitaji faraha na usiri, kwa hiyo panatakiwa pawe pana uzio ili kuweza kutoa huduma hizi na kwa ufanisi zaidi. Pia kuna changamoto ya choo ambapo tuna tundu moja tu la choo linalotumiwa na wagonjwa jinsia zote na stafu wa jinsia zote. Kwa hiyo tunaomba kama itawezekana mtusaidie tuweze kupata angalau matundu 5 au 6 ya choo ili tuweze kuyagawanya kwa jinsia zote mbili na stafu pamoja na wananchi. Pia pamoja na jengo hili la nyumba ya mtumishi tuna changamoto ya mlinzi, kwani tutatoa sasa huduma hadi usiku na itakuwa ni riski sana kwa sisi watumishi kutoka nje nyakati ya usiku, kwa sababu hatutojua ni nani tunamhudumia na nani ana lengo gani na sisi. Kwa hiyo tunaomba kwa serikali zote kuanzia ngazi ya mkoa, halmashauri, kata, kijiji, tunaomba mtutafutie mtu mlinzi ili tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi.
Nao wananchi wa kijiji cha Lukamba wanatoa neno la shukrani juu ya mradi huo.
Napenda sana kushukuru shirika la TASAF kwa msaada ambaye ametupa sisi kama wana Likamba pamoja na vijiji vingine ambavyo viko kwenye kata ya Musa. Kwa kweli tumefaidi sana shirika hili la TASAF. Nakumbuka kuna wakati pia wametusaidia tukajenga shule moja inaitwa Unoto kule juu, tukajenga madarasa mawili.
Ikajengwa kwa wakati, kweli tumeshukuru sana. Lingine, sina budi kumshukuru mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri wa imara ambao sisi kama Watanzania hatujategemea, lakini anafanya maajabu. Kweli huyu mama Mungu ndiye ametupa. Kwa mtu yeyote mwenye masikio na anayeona na anayetembea, ashukuru huyu mama sana. Huyu mama ni wa maajabu. Watu walikuwa wanasema wamama hawafanyi, lakini huyu hawa mama ametushuhudia. Yaani sisi kama wanaume tumekuwa kama Brito, tunashangaa maajabu ambayo mama anafanya. Kweli kabisa. Tena ni mama mmoja mzuri sana ambaye mwenye huruma na anasikiliza watu bila ubaguzi, kila mahali anaenda, kila mtu anamsikiliza, hasikilizi mambo ya vyama, anajenga nchi. Tumpigie mama yetu makofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Mpo sana. Mnafurahia mama yetu mpendwa? Ndugu wanatasa, karibuni sana Likamba. Tunawashukuru kwa hii mradi ambaye mmetupa. Hii nyumba imejengwa kimaajabu, tuliona tukafikiri imejengwa au imewekwa hapa. Kumbe kulikuwa na uwezekano huu tu kwenye uongozi ambayo kitu inaweza ikasemekana kwamba ijengwe kwa wakati ndani ya miezi mitatu, kweli ikajengwa. Leo, kesho na kesho kutwa daktari anaweza kawa hapa na nesi, hatutakuwa na shida. Tunashukuru sana kwa jengo hili la maajabu ambalo tumejengea sisi kijiji cha Likamba kata ya Musa, ambayo tunafaidi vijiji vyote mpaka Musa, wapi sehemu yote tutafaidi. Lakini pia tunashukuru pia kwa wamama ambao au watu ambao wamesaidiwa kwa hizi hela ambao wanasaidiwa kwa ajili ya watoto kwenda shule, kupunguza umaskini. Kwa kweli watu wamepunguza umaskini kwa wakati, sio kama wakati ule. Maana hali ni ngumu, lakini mtu akipata ka 40 chake, ka 50, ka 30 inamnyanyua mtoto anaenda shule. Na kweli watu wanapambana. Na pia mama pia baada amesema watoto waende shule, hata kama mtoto hana nguo aende shule. Na uongozi wote unamsikiliza. Kwa mfano kama sisi tuna diwani wetu wa kata wa Musa ambaye yuko hapa anahamasisha watoto waende shule na wanaenda hata kama hana nguo aende shule. Na watoto kweli wamepokea. Na si wazazi tumepokea. Lingine ni kuhusu swala la pamoja na kushukuru, tuna mapungufu. Tuna shule yetu iliyoko pale Unoto, kweli iko mbali sana kutoka Kisongo, maana walimu ambao tunawategemea wanatoka Kisongo karibu kilomita 20 au 18. Nafikiri mvua ikinyesha hawawezi kufika wengine kwa sababu hali ya barabara, miundombinu sio nzuri sana. Hivyo tunaomba kwa msaada pia kama itawezekana, sasa tunaomba mama, mmeshakuwa baba yetu na mama yetu, mtuangalie kwa ile hata tupata hata nyumba ya walimu angalau hata wawili watatu, ili waweze kutufundisha watoto. Naombeni sana hilo. Lingine la pili ni kuhusu swala la mama na mtoto. Kwa kweli hiyo shida ndio tunaye changamoto hapa sasa hivi, kwa sababu inawezekana mama akaja hapa akataka kujifungua, kwa bahati mbaya tuna nyumba ya mama na mtoto, ndio mapungufu ambayo tulionaye sana hapa, mpaka inawezekana hata akajifungulia pale nje, na sio, itakuwa sio vizuri sana, hatupendi sana. Napenda sana mama wakati anapata hiyo huduma kujifungua, ajifungue vizuri sehemu salama.
Nitashukuruje? Kwa sababu hilo neno asante ina herufi chache. Asante inatakiwa iwe na herufi nyingi. Kweli mimi nashukuru sana. Sasa wamenitoa mbali. Sasa wamenitoa mbali. Sasa hivi nimeanza mradi wa kuku. Sasa hivi na wajukuu nasomesha, hawajakosa daftari wala kalamu kwa ajili ya TASAF. Wamenifikia ambao wakati unaofaa, kwa sababu umri umekwenda, siwezi tena kukimbia kimbia kwenda Kisongo kwenye soko. Hata kama soko liko hapa na mimi naishi kule juu, nashindwa kufika, miguu inaanza kusema siendi, umri umefika wakati wake.
Kweli TASAF sijui nitashukuruje. Nasema asanteni TASAF sana kwa miradi yenu, kwa misaada yenu mliyotupa. Sasa hivi tumeanzisha kwenye wale wa TASAF pale kwetu kwenye kitongoji chetu tumeanzisha kupokezana hela. Mimi naongezewa hela na kwenda kununua kitu ambacho TASAF wale tuliyewezeshwa wanakuja wanaona. Kwa mwenzangu hivyo hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana TASAF, Mungu awabariki. Kwenye maandiko Musa aliwatoa wana wa Israeli kwenye shida. Ndio wakati wenu umefika mkatutoa kwenye janga ambalo limetukabili.
Mimi nilipewa nafasi ya kuelezea kidogo ufanisi, jinsi tulivyopokea kwenye jamii. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana, maana kuna wabibi ambao walikuwa hawajiwezi, lakini kwa neema ya TASAF sasa hivi nao wanakula unga, wanapata sukari, na kama na mjukuu wake ambaye amepewa akae naye, anaenda shule na anapata kalamu na daftari.
Baada ya ziara hiyo, wenyeji wakaona hawawezi kuwaacha wageni wetu patupu, ambapo mwisho walitoa zawadi kwa wageni hao kwa kazi kubwa wanayoenda kuifanya. Na hapa mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Machano anazungumza mara tu baada ya kupokea zawadi hiyo.
Kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia kufika Zanzibar, naomba akifika yoyote kati yenu au huku meza kuu, basi atutafute kwa kuuliza Mheshimiwa Machano Othman Said, mwakilishi wa jimbo la Mfenesini, hauwezi kupotea. Lakini pia makamu wangu Mheshimiwa Mtumwa Pea Yusuf, mwakilishi wa jimbo la Bumbwini. Sisi majimbo yetu na huwezi kwenda kwake kama hujapita katika jimbo langu. Kwa hivyo tunashukuru kwa zawadi hizi sana sana sana, mmetuonyesha utu, mmetuonyesha upendo. Zawadi hii ambayo mmetupa sisi leo, mimi kama mwenyekiti wa kamati nataka mje mumpe mama mwaka 2025.
Na kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi hiki cha TASAF kutoka hapa Channel 10, ambapo leo tulikuwa na ziara ya kamati ya Baraza la Wawakilishi inayosimamia ofisi ya viongozi wa kitaifa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tumetembelea mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa, nyumba ya walimu, ofisi na ujenzi wa vyoo katika kijiji cha Nosoia. Na pia tumeenda katika kijiji cha Kashande ambako tuliona zahanati na nyumba ya daktari, na kisha tukaenda katika kijiji cha Likamba tulipoona nyumba za madaktari. Ni matumaini yangu kuwa umeona na kusikia mengi juu ya miradi inayotekelezwa na TASAF kwa kushirikiana na jamii, lakini pia umeweza kuwasikia wanufaika katika miradi hiyo. Usikose kufuatilia wiki ijayo ujue TASAF itakuwa wapi. Na kwa muda huu napenda kukuaga kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi.
Ashe ashe ngaya yono dino no kuna. Ashe ashe ngaya. Twende kidogo kidogo.